Na haya masuala mawili sio tu kwenye tunapokuwa tumealikwa, tunapokuwa tuna vikao vyetu, tunapeleka taarifa kwa viongozi, siku fulani tutakutana waraghbishi, siku fulani tutatembelea kitongoji fulani. So mwenyekiti katika mishemishe zake tu anakuta waraghbishi wamekaa. Mwataka kupinduka. Mbona sijui? Ui. Apende asipende, apelekewe taarifa. Bana, huyu mtendaji hatupendi, sawa. Pelekeni tu taarifa. Atawapenda tu. Fursa na tuna nafasi kubwa sana ya kubadilisha hiyo hali ambayo tunaiona leo ya mahusiano duni na viongozi. Sio tumeelewana eh? Ui. Sawa. Kwa hiyo taarifa tunapokuwa tunatekeleza mambo yetu, mikutano yetu tunayokaa, lazima tuwape taarifa, tuwape mrejesho, na katika mrejesho tuwaambie hatua, tusiishie tu kwamba tulifanya kikao chetu cha kawaida, lakini tumejadili nini, tumekubaliana nini, tunaenda kutekeleza nini. Ui. Kwa hiyo taarifa za mara kwa mara kwa viongozi, mnaweza mkajiwekea wajibu wa kuwa na taarifa za kila mwezi, si ndio? Si ndio? Kuwapelekea, waambie tu mwezi huu kwa kweli kikubwa tulichofanya ni kwenda sehemu fulani au kufuatilia, au wapeni kweli tu mwezi huu kwa kweli wanakamati wamezingua. Ui. Pangani huko wilaya Pangani, kwa mfano kijiji kimoja kinaitwa Bweni, viongozi walivyokuwa wanapenda uraghbishi, wanafuatilia waraghbishi wanapokutana. Wale waraghbishi ambao hawajitokezi wamewafukuza kwenye uraghbishi, wameitisha mkutano wa kijiji, wamechagua waraghbishi wengine kuwa replace wale waraghbishi ambao walikuwa hawahudhurii mikutano. Kwa hiyo na sisi kama tunakaa kwenye kamati na kuna wale watu ambao wanamsubiri kasodefotz tu waje ndo aje, pia tunaweza kwenda kurudi kwa viongozi wa kijiji kwenda kushtaki, bwana fulani na fulani hashiriki, si wamechaguliwa na wananchi, si ndio? Nyie hamwezi kuwafukuza, lakini mnaweza kwenda kutoa taarifa kwa uongozi wa kijiji. Uongozi wa kijiji utarudisha kwa wananchi, wananchi wataamua wafanyaje, hizo waondoe waweke wengine na kadhalika. Sio tumeelewana eh? Kwa hiyo kama kuna mtu hashiriki vikao vitatu vinne, hamna sababu za msingi, rudisheni swala kwa viongozi, au sio? Viongozi watawachukulia hatua. Mengine.